Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Leo tumefika eneo la Kigamboni Mji Mwema. Tumekuja kukutana na msichana Angel ambaye ana mkasa wake mzito wa kusikitisha na kuumiza. Yeye mwenyewe kwa sababu yupo na anaweza kujielezea, atatuambia hasa nini kilimkumba. Habari Angel?
Nzuri.
Za kwako?
Nzuri.
Unaitwa Angel nani? Hebu jitambulishe majina yako kamili.
Naitwa Angel Peter.
Angel Peter, una umri wa miaka mingapi?
22.
Angel, nini ambacho kimekusibu? Kwa sababu tunaangalia usoni una makovu, mgongoni una makovu na pia sehemu ya kichwani una makovu.
Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 9, nilikuwa natoka kazini, niko na rafiki yangu anaitwa Skola. Nimetoka, nimefika maeneo ya Pungindoni. Tumefika, tumekaa sehemu ili tule. Tumekaa, tumekula, tumemaliza. Wakati tunaondoka Skola akawa amenitangulia. Kumbe huku nyuma alikuwa kuna watu ambao walikuwa na ugomvi nao. Baada ya kuwa amenitangulia mimi nataka kuondoka, mmoja wapo akaja akanivuta, wakaja wakanishika mikono nyuma, wakaniweka chini, wakaanza kunikata na wembe. Wamenikata na wembe, wamenijeruhi, wakawa wamenitoa nguo zote. Watu ndo wakaja wakanisaidia na kunihifadhi. Nilivyotoka pale Skola alinichukua, akanipeleka, akanileta hadi nyumbani na miguu, maana kila tulikuwa tukimwomba msaada alikuwa hakubali kwa sababu ya hali ndokuwa nayo. Ameleta hadi nyumbani. Alivyonifikisha nyumbani, mama mwenye nyumba yangu akawa amegongewa, akaamka, ndo akawa ananitafutia usafiri wa kunipeleka hospitali. Wakati huo anatafuta usafiri, nilipoteza fahamu kwa sababu ya damu iliyokuwa inanitoka na maumivu niliyokuwa nayasikia, nilipoteza fahamu. Wamenitafutia usafiri hadi nilipofikishwa kituo cha polisi, nikapewa PF3, nikaelekea hospitali. Nikiwa nimeitiwa ambulance ikanibeba hadi hospitali. Nimefikishwa hospitali ya hapa Kigamboni, wakawa wamenishindwa, wakanipeleka Kisiwani, ndo nikatibiwa, nikashonwa, nikalazwa pale, nikapewa kitanda nikalazwa. Baada ya siku ya 3 ndo nikaja nikazinduka, nikakuta mimi niko hospitali.
Kwa hiyo kabla hujaendelea, na ningependa kufahamu, au wakati unafanywa hilo tukio walikuwa ni wanawake wanaume?
Walikuwa wanawake wamechanganyikana na wanaume.
Walikuwa wakitumia nini, silaha gani kujeruhi usoni pamoja na sehemu mbalimbali za mwili wako?
Walikuwa wanatumia nyembe. Na ndo, yani nyembe walizihifadhi kabisa. Walivyonidaka tu ndo wakawa wanatumia zile nyembe kunikata.
Na wakati unajitetea, kwa sababu umesema kwamba walikuwa wanamtaka, shida walikuwa ni rafiki yako sio wewe, lakini ulijaribu kuambia kwamba sio wewe?
Sikupata uhuru wa kuongea nao kwa sababu wao walivyonishika tu na kuniweka chini walianza kunikata nyembe. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga kelele kwa sababu ya kutafuta msaada.
Na ugomvi hasa kisa cha hao watu na rafiki yako ilikuwa ni nini mpaka kufikia hatua hiyo?
Baada ya kufika mahakamani ndo nilijua kwamba yeye na Skola walikuwa wanamgombania mwanaume, ambao mwanaume huyo alikuwa ni wa Skola. Huyo dada mwingine yeye alikuja kutembea na mwanaume wa Skola. Kwa yeye lengo lake lilikuwa sio mimi, lengo lake lilikuwa ni Skola.
Unasema kwamba ulipopelekwa hospitali ulikaa siku 3 bila kuzinduka, ulivyozinduka ndo ukajikuta kwamba uko hospitali. Na baada ya hapo, yani matibabu gani ambayo ulichukuliwa kuanzia pale?
Baada ya hapo mama alikuwa akinihudumia yeye, na mpaka nikapewa ruhusa nikaja nyumbani. Nilivyokaa baada ya siku 7 nikaenda nikatolewa nyuzi. Nilivyotolewa nyuzi nikawa naendelea kukaa, havikukua hivi, nikawa naendelea kukaa nyumbani. Kadri siku zinavyozidi kwenda ni yalikuwa yanakuja kama kuziba. Yakiziba inakuwa mistari midogo midogo. Lakini naona kadri ninavyozidi kwenda anazidi kukua, anazidi kukua, anazidi kukua. Nikawa nahangaika kutafuta madaktari ili wanisaidie. Nimekuja nitafuta madaktari hivyo hivyo, mara nashauriwa tumia dawa hii, tumia dawa hii. Nimetumia, lakini nikaja nikapata daktari mmoja ambao akaniambia kwamba Yanavyozidi kukua yatakuja yaniletee kansa. Kwa hiyo ameniambia niende kukatwa, nifanyiwe operation ili niondolewe hizi.
Na kabla hatujataka kujua gharama za operation, ningependa kufahamu, umesema kwamba alivyokutoa ulikuja nyumbani ambapo ni kwa mama mwenye nyumba yako, ambapo naona mpaka sasa hivi uko nao. Je, kwa upande wa wazazi wako, wazazi wako wako wapi mpaka uko hapa kwa mama mwenye nyumba?
Baba yangu mimi yuko Arusha, mama yangu ameshafariki. Na sina wazazi ambao wana uwezo kwamba wanaweza kunitibia. Maisha yake mwenyewe sio mazuri. Kwa hiyo yani sina mtu yote, sina ndugu yote ambaye anaweza kunitibia, mwenye pesa, mwenye uwezo wa kunitibia, kwa sababu hata nilivyokuwa hospitali mama ndo alitoa pesa zake yeye, kuanzia kula yangu, hospitali, kila kitu.
Ambapo ni mama mwenye nyumba wako sasa.
Yeye ndo alitoa pesa yake, kila kitu yeye ndo alinihudumia yeye. Hamna mtu mwingine ambaye alinisaidia.
Na baba ulivyompa taarifa hizi, yeye alizipokeaje au alikwambia nini?
Yeye kama mzazi aliumia, ila ndo hivyo, uwezo ule wa kusema 5,000 10,000 ananitumia, lakini sio uwezo ule wa kunipa 300,000 400,000.
Na daktari alikwambia sasa gharama za kufanya upasuaji wa hayo makovu yako ni kiasi gani?
Daktari aliniambia 1.5 milioni.
Ndio unaweza ukapona.
Ndio.
Sasa kama unaweza kupona kwa ni hospitali gani? Unaweza, ni daktari wa hospitali gani? Amana. Ambapo amekwambia ukifanya operation ya 150,000 ndio tiba yako sahihi, au kuna tiba nyingine ambazo zingeendelea?
Ameniambia kwamba nikishatoa hiyo pesa, akinikata hizi, ananipeleka nikapigwa mionzi, ambao mionzi inaenda kuua bakteria ambayo iko kwenye nyama. Napigwa ile mionzi, nitakuwa sawa, haitarudi tena.
Na wewe unajishughulisha na nini toka upate hilo tatizo?
Sasa hii niko tu nyumbani.
Mama mwenye nyumba ndo anakusaidia kila kitu. Una mtoto?
Ndio.
Yeye yuko wapi sasa hivi huyo mtoto na ana umri gani?
Mtoto wangu mimi ana miaka 4, yuko Zanzibar kwa mtoto wa mama.
Kwa mtoto wa mama mwenye nyumba.
Ndo analelewa huko kila kitu.
Na wahusika sasa waliofanya tukio hili wako wapi?
Wao huyo mmoja ambaye yeye ndo alikuwa mhusika, ambaye ndo aliwaambia wenzake, alihukumiwa kifungo cha nje kwa sababu alikuwa ni hana uwezo wa kunilipa pesa ambayo nilitakiwa, na wakati huo yeye anahukumiwa nilikuwa sina majeraha makubwa hivi, alikuwa bado hayajakuwa, yani alikuwa ana ukubwa lakini sio kama sasa hivi. Kwa hiyo pesa aliyokuwa amenipa ilikuwa ni ndogo, haitoshi kunitibia. Kwa hiyo yeye alihukumiwa kifungo cha nje, ndo kesi ikaishiaga hapo. Kwa hiyo mpaka leo anatumikia kifungo cha nje.
Kifungo cha nje cha muda gani?
Alihukumiwa miaka 3.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaweza ukapita njiani na ukaonana naye.
Sijaonana naye toka niache nitoke nani, maana sio mtu wa kutoka kutembea.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tumemsikia Angel, lakini kabla ya kuendelea zaidi au ya kufika tamati, tutaenda kuzungumza na mama mlezi ambaye ndo mama mwenye nyumba yake, mama mwenye nyumba wake aliyeweza kuchukua jukumu zima la kumlea Angel kama mwanae, yeye pamoja na mtoto wake. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, pole na matatizo.
Tumeshapoa.
Mama, wewe ni mama mwenye nyumba, tena nimeona mama mwenye nyumba tofauti sana, kwa sababu umeweza kumbeba Angel kama mtoto wako na si ndugu yako, sio labda unajuana na familia yake, umeamua kubeba. Ilikuwaje ile siku ya tukio?
Siku ya tokeo alikuja kuniamsha mama Akobo kama mlango ya saa 6 ya usiku. Bimwana nani akamwamsha Nasra, Nasra, Bimwana muamshe. Nikaja nikaamshwa, mama mama naitwa na mama Akobo nje. Nikatoka, nini? Njoo muone mama Nuwaira amefanya nini? We toka tu nje. Sasa mimi nimefika na stimu zangu za usingizi, sielewi, mtu asinichanganye. Atoka nje hapo, vipi? Niliridhika kutokana na ile hali niliyoiona pale barazani.
Sikumsogelea kusema kweli. Zile damu zilizokuwa chini, yani zinatembea kama amechinjwa ng'ombe. Nini umefanya nini? Mama nisaidie, mama nisaidie. Mimi pale pale nikaja ndani nikamwamsha mume wangu, nikamwambia Angel, sijui kama kapigwa mapanga, sijui kama kachinjwa kisu, sielewi ni nini. Yuko wapi? Yuko nje, navaa nguo, mimi navaa nguo nikatoka nje. Moja kwa moja sikusimama, tukaanza kutafuta usafiri. Kila usafiri unaotafuta hutaki. Kila usafiri unaotafuta, mpaka nikamwamsha mjumbe Biti Muomba. Akanifahamisha nenda nyumba fulani utampata. Kwa bahati nimeenda na anarudi na pilika zake, nikamgongea Hassan, Hassan, njoo. Vipi we nani? Mimi nikamwambia mimi Bimwana. Haya, akatoka vipi? Nikamwambia naomba kwangu kumefanyika ajali, njoo nisaidie. Kwa bahati yule mtoto hakukataa kutokana na mimi ananielewa. Akaja hapo tukamsaidia. Sasa mbinde kunyanyua, kila mmoja hataki kumnyanyua, anaogopa kukamata damu. Ndio akaja.
Na hapo alikuwa yeye mwenyewe hajiwezi kabisa.
Hana fahamu. Hana fahamu kabisa. Tukatoka pale, watu wakambeba, wapangaji wangu wawili na wa kiume mmoja na huyo skola, wakawa wanamuingiza kwenye bajaji wakamlaza huku nyuma. Tukaondoka naye, wakaondoka naye. Mimi nikamwambia siwezi damu kama hiyo mimi. Akaondoka naye yule tunaitwa Komba. Wakamchukua mpaka wa polisi, kufika polisi wakaangalia polisi, wakaandika makaratasi yao, wakamchukua wakampeleka hospitali hapo. Baadaye pale wamemshindwa kutokana na ile hali waliiona. Wakamhamisha wakampeleka Vijibweni. Kufika kule saa 2 na kuja kuitwa. Bimwana unaitwa hospitali. Kuna nini? Kuna malipo kalipe. Kaambia haina shida.
Kwa hiyo ukaenda ukalipa.
Nikalipa. Na mimi kama mtoto wangu wa pili, mimi mwenyewe nimezaa mtoto wangu huyu mmoja. Sasa nimepata na nyongeza nilopewa na Mungu. Maana kama ingekuwa ni sehemu nyingine, binadamu tulivyo, tayari watu wameshasaulika huyo. Kwa sababu kuna watu wengine walinitakia mimi mema. Kuna watu wengine walinilaumu, kwa nini umemsaidia ambaye mtoto alikuwa sio wako. Anatoka huko na safari zake na maisha yake, kaja kutafuta maisha, umekuja hapo wewe umemkumbatia. Je, wewe huyo ulomsaidia hivyo atakusaidia nani? Nikamwambia mimi nikipata fungu langu kwa Mungu linatosha. Basi nikamsaidia kwa moyo mmoja, nimeenda Vijibweni nikamhudumia. Najibiwa hayo, sijaenda kumhudumia huko. Najibiwa humu ndani na wapangaji wangu nusu, wananijibu maneno kama hayo. Mimi nimetoka nimechukua pesa ndani, nikatoka nikachukua bajaji nikaenda kule nikafanya malipo ya mara ya kwanza. Nikafanya malipo ya mara pili ambaye ni siku alotupewa ruhusa hospitali. Nikamlipia na madawa na mashindano akausha, nikaja naye akapungua damu, nikawa namnunulia matunda na ile soya nini soya ile nikamnunulia, nampikia nakula. Ndio huyo hapo unavyomuona. Msaada wangu Mwenyezi Mungu alivyonijalia na hatua yangu alionipa ni hiyo. Bado naendelea kuishi naye na mtoto wake tumemchukua. Tuko naye Zanzibar nyumbani. Anaishi na mtoto wangu mimi wa kumzaa.
Kama ndio mtoto wako wa kipekee.
Ndio huyo huyo mtoto mmoja alikuwa naye, na yeye ndo kachukua yule kaisi kama ni mdogo wake. Tunalea.
Na alipopata tatizo Angel, ulijaribu kuwasiliana na baba yake?
Baba yake mwenyewe baada ya kupata fahamu huyu kwa siku ya 4, mume wangu mimi akaniuliza huyo familia yake namba za simu anazo? Nikamwambia mimi sijamuuliza, mfuatilie. Niuliza, kwa bahati akatoa namba ya baba yake tukampigia. Tunawasiliana na babake. Zaidi sina.
Na kwa sababu ni mwanamke na ulichukua jukumu la kwanza peke yako kama mwanamke kwamba utakaa naye, vipi kwa upande wa mumeo? Alilichukuliaje pia?
Wangu mimi kusema kweli si mtu matatizo. Mtu mkarimu, anapenda watu. Na ilivyotokea hayo, tumejipiga kifua mimi na yeye. Tumemhudumia poa. Maana mtu akikukubalia nyumbani kwake kumweka mtu kama huyu mgonjwa kumuuguza bila kutoa maneno yote, ujue tumekubaliana.
Na hapo ulikuwa unasema pia unajisikia kuumwa, nini tatizo kwa upande wako?
Mimi nimepata maradhi ya sukari kwa ajili ya kumshtuko wa kumuuguza huyu, ile kuona yale madamu zile zilizomwagika nini. Nimepata maradhi ya sukari mpaka leo nahangaika nayo.
Pole, lakini nachoamini Mungu atakubariki kwa kile ambacho umekifanya.
Amina kwa wote.
Sasa na huyo skola anakuja hapa ambaye ndo alikuwa hasa amemsababishia mwenzio matatizo.
Nani lilipotokea hilo tukio, alivyomhudumia kule hospitali siku ile ya kwanza nilivyoanza kwenda kumpokea mimi na yeye, kala kubwa mpaka leo. Sasa mimi namuhesabu yeye ndo labda ndo alosuka skendo ile. Au vipi? Haiwezekani kama mwenzio amepata matatizo kwa ajili yako, akisha wewe baada ulivyompeleka hospitali usirudie tena kuja kumsikiliza au kumpigia simu kumuuliza hali. Amepigiwa simu na Afande Ali au maneno alomnyea Afande Ali mwenyewe kachukia.
Hapa mumuoni kabisa maeneo ya mji.
Hapiti hapa. Hapiti na hapigi simu.
Haya, asante mama na poleni sana kwa kuuguza. Naamini Mungu ataendelea kuweka uponyaji kwa Angel.
Amen.
Angel, nini ambacho sasa unachokihitaji kutoka kwa Watanzania?
Kwa mimi ninachokihitaji, ninawaomba ni Watanzania wenzangu wanaoniangalia, kuna dada zangu, kaka zangu, mama zangu, naombeni mnisaidie kwa kuwa sina jinsi ya kujisaidia mimi, ila naombeni mnisaidie kama mama yangu anaonilea hapa alipopata moyo kunisaidia mimi mpaka palipofikia. Namshukuru sana. Naombeni mnisaidie nipate matibabu, maana mimi hapa naogopa nitapata kansa. Naombeni msaada wenu. Yeyote yule anayenisikia anisaidie kwa chochote kitu, hata kunisaidia kupata madaktari ambao wanaweza kunisaidia na wao, kwa sababu mimi sijui kama labda nikifanyia operation ndo nitapona au tatizo litakuwa kubwa, sijajua. Ila wako ambao wanajua madaktari au wako madaktari ambao wananitazama mimi, naomba wanisaidie kwa chochote tu, wanisaidie wao.
Sasa Angel, ungetoa namba zako ambazo Mtanzania ambaye angeguswa au atakayeguswa kuhusiana na tatizo au daktari ameona tatizo lako au ameona hichi kipindi anatamani kuzungumza na wewe kwa kuweza kukupa msaada. Kwa hiyo utoe namba yako ambayo inapatikana kila wakati ili uweze kupata msaada.
Namba yangu mimi ni 06 84 54 34 73.
Naomba uirudie tena.
06 84 54 34 73.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia Angel, mmesikia maumivu yake anayoyapata, lakini pia mmesikia nini anachokiomba. Mimi naamini sisi Watanzania wote ni wamoja na ni wazalendo. Tutaungana kwa pamoja kwa kumsaidia Angel ili aweze kurudi katika hali yake na kuweza kumsaidia mtoto wake. Mimi naomba kushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera ulikuwa na Jimmy. Tunaomba uendelee kutizama Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.